Hapa nimetembelea Kigamboni Kisarawe tu, mtaa wa Lingato. Leo nimekuja kuwatangazia eneo lenye ukubwa wa square mita 3000 kwa wale wawekezaji ambao wanahitaji kuwekeza, kujenga yadi, kujenga kiwanda kidogo. Hapa ni sehemu sahihi kabisa. Eneo ni hili, ili eneo limepimwa, hati bado haijatoka. Kama unavyoona mawe yameshapandwa haya hapa. Hili ni jiwe ambalo limezunguka hichi kiwanja chetu. Eneo ni hili hapa tajiri. Eneo hili lina ukubwa wa square mita 3000, limepimwa, hati bado haijatoka, na bei yake ni milioni 35 za Kitanzania, milioni 35 za Kitanzania. Eneo ni hili, eneo lipo tambarare kabisa. Wale ambao wanahitaji kuwekeza hapa ni sehemu sahihi kabisa. Wale ambao wanahitaji kuwekeza hapa ni sehemu sahihi kabisa. Hapo unaweza ukajenga godown, ukajenga yadi, ukajenga shule ndogo, umeona, ukafanya chochote kwenye ile eneo letu kama unavyoona. Lakini pia lipo jirani kabisa na huduma za kijamii, umeme upo, maji yapo, barabara. Wale ambao wanahitaji pia kwa ajili ya kufuga, pembeni hapa kuna kamto. Wale ambao wanahitaji kufuga kamto wako hapo. Lakini wale wanahitaji kwa ajili ya kuwekeza kuja kujenga baadaye au kujenga sasa hivi pia majirani wapo wa kutosha, umeme upo, barabara tambarare mpaka kwenye site. Majirani hawa hapa. Umeona? Hawa ndio majirani ninayokuongelea. Umeona majirani hawa? Yani hawa ni watu ambao wanaishi hapa Kigamboni Kisarawe tu, mtaa mmoja mzuri sana. Lakini pia hapa pana shule. Hii hapa ni shule. Hii unaiona hapa ni shule hii. Hii ni shule ya Lingato, shule ya Lingato. Eneo ni hili hapa jamani. Karibuni Kigamboni Kisarawe tu, uje ujipatie ili eneo lenye ukubwa wa square mita 3000 kwa bei ya milioni 35 za Kitanzania. Eneo hili limepimwa, hati bado haijatoka. Utapokuja kununua hili eneo tajiri wangu, ile hati itatoka moja kwa moja kupitia majina yako kutoka Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo niwakaribishe sana Kigamboni, karibuni. Lakini pia ni mwendo wa kilomita 1.5 kutoka kwenye barabara kubwa ambayo inawekwa lami kwa sasa hivi. Sasa hivi inawekwa lami, hiyo barabara inaelekea Mwasonga na Kibada, inawekwa lami. Kwa hiyo kutoka kwenye hiyo barabara inayowekwa lami mpaka kufika hapa ni mwendo wa kilomita 1.5. Ni mwendo wa kilomita 1.5, lakini pia kutoka hapa nilipo kuelekea Kivukoni ni mwendo wa kilomita 12. Karibuni sana jamani wateja wangu. Eneo hili wale ambao wanahitaji kuwekeza, wale ambao wanahitaji kwa ajili ya kujenga yadi, kujenga godown, kujenga shule, karibuni sana Kigamboni na asanteni kwa kunisikiliza.